Kuna Ali Kiba na huku kuna Harmonize, au sio bana?
Yeah. Yeah. Yeah.
Nani hapo fundi sana kwenye mziki?
Nani?
Fundi sana kwenye mziki.
Fundi kwenye mziki?
Yeah.
Alikiba.
Oh yeah.
Mbona hiyo hujatolea maelezo kwamba huyu ana hiki, huyu ana hiki?
Yaani umeiba.
Unajua inabidi tuende na usawa. Kwingine kote ametolea maelezo.
No, I can tell you.
Hapa hajatolea maelezo.
I can tell you. Harmonize ni hard worker. Harmonize anajituma. Harmonize anatumia nguvu nyingi ku prove kwamba he is the best. Lakini ukimuuliza nani fundi kwenye mziki, Alikiba ni legend, anaweza kuimba solo.
Ebana, mambo vipi? Tumeona namna ambavyo video ya hashtag teacher ya Harmonize imezua mengi. Achilia mbali kwamba creativity alotumia ndani kama kutumia madansa wa rika tofauti tofauti kama hivyo ambavyo tumeona amewatumia kina mama kwenye ngoma yake ya hashtag video ya teacher. Sasa sisi tuna mengi ya kuzungumza kuhusiana na hicho ambacho amekifanya Harmonize. And one of the biggest story nimekusogezea ni kuweza kuchambua jinsi ambavyo watu walikuwa wana judge baada ya viewers kuganda. Nikueleze tu ya kwamba Harmonize amepakia video yake, nikakusogezea nikakuchagulia. Nilivyokuchambulia video yake mpya ya Teacher iliyotoka leo, sasa ikaganda viewers na ikapelekea kuwa vile vile kwa takribani lisaa na masaa, kwa sababu pia hata baada ya lisali moja ilikuja ikaonyesha viewers wengi kidogo wakapanda kulingana na likes, lakini ilikuwa bado, kwa sababu likes walikuwa ni wengi sana kuliko dislike, lakini pia kuliko viewers wa kawaida. Sasa kwa muda ambao ile video ilikuwa ina dakika 41, ilikuwa ina likes 5.6K, yani ni tunazungumzia 5,000 na kitu kuna point kitu, dislike 261. Lakini cha kushangaza ilikuwa ina viewers 220, na hii ilikuwa ni ya kwanza kabisa, haijawahi tokea kwa msanii yoyote. Hii tumeona kwa mara ya kwanza kwa Harmonize. Kwa hiyo ikatuonyesha kabisa ya kwamba kumbe kuna namna ambavyo sisi tunatakiwa tuelewe kitu hapa na tujifunze kwamba sometimes hata viewers wanavyokuwa wamepungua, ama tukisemekana kwamba Harmonize kanunua viewers, kanunua viewers, kama alinunua kwa nini wasingeongezeka? Kwa nini likes wanakuwa wengi na wanao dislike wanakuwa wengi na wanao comment wanakuwa wengi kuliko viewers? So tukaamini kabisa kwamba alichokiandika Harmonize kupitia Instagram page yake kwenye mtandao wa kijamii huo wa IG, aliandika hahaha, God is good. Imefika wakati Konde Boy akiachia ngoma hata YouTube yenyewe inashangaa hiki ni nini, hadi inastaki kuhesabu, let's see kinatokea nini, maana sijawahi iona. Ameandika Harmonize katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Utakumbuka kipindi cha nyuma Harmonize alikuwa akitajwa kununua viewers na kutumia robot ili kuongeza watazamaji wake kwenye video zake. Sasa hii imefanya watu wajiulize kama ni kweli, mbona hapa imenanili imeganda, alafu likes zinakuwa nyingi kuliko comments. Tukumbuke mtu akiwa amenunua viewers hawezi kuongeza likes wala hawezi kununua comments wala hawezi kuongeza wala kununua dislike. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana saa ile hata wakati nakuchambulia video zetu nilikwambia ujifunze kitu. Sasa ngoma ikatembea, ilivyofika dakika 55 ikawa ina like laki almost 6,000 na kitu, so tunasema ni 6.8K, alafu dislike ilikuwa ni 336, viewers walikuwa baki vile vile 220. Inatisha yani kwamba eti dislike ni nyingi kuliko viewers, ni kitu hakiwezekani. Comments nazo zilikuwa nyingi 1.8K, unaona sasa. So tukawa tuna wasiwasi sana na mashaka yakatuingia, tukasema hii ni nini, it has never happened. Na kadri ambavyo muda ulikuwa unasogea mambo yakazidi kugoma hivyo hivyo. Sasa Harmonize naye akaona asipanic, asubiri tu aone, kwa sababu mchezo kama alikuwa hajauelewa, kwa akaamini kwamba kuna watu ambao wanachezea mambo hapa. Sasa alivyokuwa patient vile, ndio mambo yakaendelea kuwa tishio zaidi, kwa sababu baada ya masaa 5 viewers waliongezeka mpaka 182K, alafu akawa yuko trending namba 17 for music. Dislike zilikuwa ziko 1.1K, likes 18K, comments 3.7K za kutosha kabisa. Na mpaka sasa hivi ninavyozungumza nawe, viewers baada ya hayo hayo masaa 5 walikuwa wako viewers 190K, alafu trending bado iko namba 17 for music, like ni 18K, dislike 1.1K. Nao pia kwenye masuala ya comments zimeongezeka mpaka 3.8K na zinazidi kuongezeka, views zinazidi kuongezeka. Yani as the day goes, time, seconds inazidi kuongezeka viewers, kwa sababu watu wanazidi kupata recommendation, watu wanazidi kutazama video, watu wengine hawakuwa online, watu wengine walikuwa hawako updated. Yani ndio hivyo mabadiliko, na kadri ambavyo muda unazidi kusogea, tunavyomaliza siku tunaona mabadiliko zaidi na zaidi. Tunasema hashtag teacher, ngoja tuone mwisho wake itakuwaje. Baada ya masaa mengine matano kama haya atakuwa amefika wapi Harmonize? Ataweza kuvunja rekodi ya kufikisha 1 million viewers kwa muda mchache? Sisi tunasubiri tu tuone, kwa sababu yetu macho. Kazi yetu sisi ni kukuchambulia, kukupa update, kukuhabarisha kama hivi, alafu mambo mengine sisi tunaendelea kutazama na kukupa information pale ambapo una subscribe na turn on notification ili uweze kuwa kwanza kabisa kuhabarika na sisi. Bye bye.
Pale kuna Ali Kiba na huku kuna Harmonize.
Yeah. Yeah.
Au sio bana?
Yeah.
Nani hapo fundi sana kwenye mziki?
Nani?
Fundi sana kwenye mziki.
Fundi kwenye mziki?
Yeah.
Alikiba.
Oh yeah.
Mbona hiyo hujatolea maelezo kwamba huyu ana hiki, huyu ana hiki?
Yaani umeiba.
Ah, unajua inabidi tuende na usawa. Kwingine kote ametolea maelezo. Hapa hajatolea maelezo.
No, I can tell you. I can tell you. Harmonize ni hard worker. Harmonize anajituma. Harmonize anatumia nguvu nyingi ku prove kwamba he is the best. Lakini ukimuuliza nani fundi kwenye mziki, Alikiba ni legend, anaweza kuimba solo.
Pale kuna Ali Kiba na huku kuna Harmonize.
Yeah. Yeah.
Au sio bana?
Yeah.
Nani hapo fundi sana kwenye mziki?
Nani?
Fundi sana kwenye mziki.
Fundi kwenye mziki?
Yeah.
Alikiba.
Oh yeah.
Mbona hiyo hujatolea maelezo kwamba huyu ana hiki, huyu ana hiki?
Yaani umeiba.
Ah, unajua inabidi tuende na usawa. Kwingine kote ametolea maelezo. Hapa hajatolea maelezo.
No, I can tell you. I can tell you. Harmonize ni hard worker. Harmonize anajituma. Harmonize anatumia nguvu nyingi ku prove kwamba he is the best. Lakini ukimuuliza nani fundi kwenye mziki, Alikiba ni legend, anaweza kuimba solo.
Pale kuna Ali Kiba na huku kuna Harmonize, au sio bana? Nani hapo fundi sana kwenye muziki?
Nani?
Fundi sana kwenye muziki.
Fundi kwenye muziki.